Tuko tunazungumza na mashabiki wa Simba, nipo na mwanadada mwingine ambaye alitokea Dar es Salaam kuelekea Malawi, lakini tayari yuko Mbeya kwa ajili ya kushuhudia game. Hivi nataka tu kujua kutoka kwake, kila Simba ilipo yupo. Ni mahaba kiasi gani? MARY, mambo?
Poa, mambo zaidi.
Safi, mzima?
Mimi mzima, za kwako?
Safi, tuliko wote safarini, leo uko Mbeya, vipi?
Yaani yote ni mahaba tu ya Simba yangu. Naipenda sana Simba yangu. Ndio maana kila ilipo Simba na mimi nipo. Ndio.
Leo mnacheza dhidi ya Prison, vipi matarajio yako kwenye kikosi, lakini na namna ambavyo unaangalia Prison na Simba yako?
Najua ushindani upo kwa sababu Prison nao sio wabaya, Prison nao pia ni wazuri, pia wanahitaji matokeo, lakini pia sisi tunahitaji matokeo zaidi kwa sababu pia nakiamini kikosi changu kipo vizuri, pia namwamini kocha wangu Mgunda yuko vizuri akiwa chini ya msaidizi Matola, Suleiman Matola, yes. Naamini yuko vizuri. Kwa hiyo leo sina wasiwasi, pointi tatu lazima leo turudi nazo.
Na mnatamba pointi 3, Prison nao wanazitaka, unajua.
Najua kwamba wanazitaka, lakini sasa atakayefanya vizuri ndo atakayepata pointi tatu. Ni mchezo wa ushindani kabisa. Unajua kama nani Prison nao wanapila gwaride, sisi tunapila biriani. Kwa hiyo hakuna kitakachotofautisha, lazima tusoftishe na tuweke vitu vio vigumu kidogo. Kwa hiyo naamini kwamba Prison leo wanahitaji matokeo, sisi pia tunahitaji matokeo. Kwa hiyo game kuna kuwin na kuruzi. Kwa hiyo haina shida.
Hapa mlete Mgunda, kule mlete Pira Gwaride.
Hapa mlete Mgunda, mlete Selemani Matola, ukulete pila gwaride. Mambo yanawekwa kati, dakika 90 zitaamua mchezo. Lakini pia na matumaini na kikosi changu kwamba leo tunaenda kufanya vizuri, pointi tatu zitarudi kwetu. Yes.
Watu wanasema kulikuwa kuna ushindani wa namna ya ufungaji wa magoli. Tumeshuhudia goli la Moses Phiri kule Bingu National Stadium Malawi, na lile ambalo alifunga Sakho kwenye klabu bingwa msimu uliopita. Yale magoli kwenu nyie ni ushindani au ndio staili za Simba kwamba bado ukipata nafasi piga tiktaka, huko wanasema si kuna takataka?
Yaani sisi pale wafungaji tunao wengi. Ukimwacha Moses Phiri bado tuna wafungaji wengi. Kwa hiyo yale magoli kocha anaamua leo amweke nani ili afunge. Kwa hiyo unaweza kuona leo tunaweza tukamweka hata mzungu akafunga. Kwa hiyo pila likawa bado ni biliani vile vile. Hatuna mfungaji mmoja.
Mzungu mnamtaja sana, amefunga mara moja tu goli moja, ila huku mkoani vipi?
Bado Simba hatujapoteza matumaini kwa ajili ya mzungu. Mzungu yupo na anajua mpira, kwa hiyo tunaamini bado kwamba anaweza kawekwa pale mbele leo akafanya vizuri pia. Ndio.
Mbele ya kina Asukile.
Asukile ni jina tu, Asukile ni nani? Mzungu ni mtu mkubwa sana kuliko Asukile.
Mzungu ni mtu mkubwa au sisi ndo tunamfanya mkubwa kama asemaje anavyosema?
Ni mlete mzungu, jina limekuwa kubwa lakini yeye mwenyewe pia ni mkubwa.
Mlete mzungu.
Sema tu ni ile hajazoea viwanja, bado hajafanya combination na ya wenzie. Lakini mimi bado naamini mzungu anaweza akafanya vizuri. Hebu tumpe muda. Wana Simba tumpe muda. Wana Simba wamekata nani, wametoa matumaini kwa mzungu kwa sababu ya hizi mechi mbili tatu ambazo amefanyaje, amekosa. Lakini bado tumpe muda, atafanya vizuri. Atakuwa mtu bora sana kwetu. Mimi bado na matumaini naye.
Bado unamkati tamaa.
Sijakata tamaa bado. Na ndio maana kila Simba ilipo na mimi nipo.
Kila Simba ilipo upo. Hivi inakuwaje inatokea mfano mmepoteza, labda mmefungwa ugenini tuseme nje ya Dar es Salaam. Safari inakuwaje kurudi Dar?
Kwa sisi wazoefu safari kwetu bado ni nyepesi. Japo inauma lakini safari ni nyepesi. Imagine kwamba tumeenda Malawi, je, tungefungwa? Safari ilikuwa ndefu, takriban siku mbili tuko njiani. Lakini ingekuwa safari ngumu, lakini tunashukuru Allah atufanyia wepesi, safari ikawa nyepesi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo hata leo safari kwetu bado ni nyepesi. Hata tukifungwa au tukishinda bado safari kwetu ni lazima tufike nyumbani kwetu.
Mtani anaongoza ligi, unafahamu hilo?
Nafahamu.
Vipi nyie mnajipangaje kwamba pale anakaa kwa muda gani? Maana nyie leo mna alama 7, mtani anaongoza ligi akiwa na alama 10.
Ndio.
Pengine ana dua anaoipiga kwa saizi.
Kwa sababu leo anaongoza yeye kwa alama 10, si ndio? Sisi tuna alama 7. Najua kwamba leo tukinani tutakuwa tumemzidi tayari kwa magoli. Tuko pale kileleni. Leo.
Na pengine kuna dua mbaya anaomba kwa lolote litokee.
Hilo tunalijua kwa sababu anasema adui yako muombe njaa, hilo kwamba tunalijua kwamba pia yeye anatuombea sisi tufungwe. Lakini tuna imani kwamba leo tutashinda na tutakuwa juu kileleni zaidi yake.
Unamwambiaje akiwa yuko pale na nyie leo mnacheza?
Tunamwambia pale amekaa, tumempa hilo koti kwa muda, tunajua kwamba anasikia baridi, atashuka chini ili asikie joto vizuri.
Mtamshusha.
Tunamshusha suni, sio mbali.
Shukrani, tukutane baada ya game.
Asante, karibu tena.
Asante. Wa Ayoma Media, hayo ni maoni ya MARY, shabiki wa Simba Sports akiwa hapa Green City Mbeya kwa ajili tu ya kwenda kutazama mchezo wao wa raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Pira Gwaride Tanzania Prison. Jana tulipata wasaa kuzungumza na viongozi wa Tanzania Prison, alikuwepo kocha Shaban, lakini pia Benjamin Asukile, mmoja wa wachezaji ambao wamedumu sana kwenye kikosi hicho kwa muda mrefu. Wakaeleza namna ambavyo wanaokaribisha Simba katika uwanja wa Sokoine hapa Mbeya, lakini wao pia wanazihitaji alama 3.
Mary yeye amesema alama tatu pia wao wanazitaka kwa sababu wanataka kukaa pale kileleni na kumshusha mtani wao Young Africans ambaye siku ya jana alishinda goli 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Tutegemee mchezo mwingine wa ushindani, mchezo wa kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara chini ya kocha Juma Mgunda ambaye amekabidhiwa timu hiyo siku chache tu na akaiongoza kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullets kule nchini Malawi, akafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2. Lakini leo anashuka dimbani kwa mara ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na kikosi hicho cha Simba. Lakini matokeo ya mwisho Simba wao walitoa sare dhidi ya KMC, lakini Prison walitoa sare dhidi ya Mbeya City. Ilikuwa ni dabi ya hapa Mbeya. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kevoice. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.